Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Tunapenda kusema kwamba katikati ya miungu hayupo anayemshinda. Hata wangekuja wachawi, hata wangekuja waganga na walanguzi, hayupo. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya majeshi sijaona jeshi Simba wa kabila la Yuda, ni wewe.
Mfalme wa ajabu, ni wewe tu Bwana. Majira haya ni wewe tu mfalme wa ajabu. Tunasema asante kwa sababu utakuwa mahali hapa, mfalme wa falme.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana majeshi.
Asante kwa sababu upo mahali hapa Bwana. Asante kwa sababu unaenda kusema na mioyo yetu Bwana.
Ninakushukuru Mfalme wa wafalme, asante kwa kuwa wewe watujua vyema Bwana.
Ni wewe tu mfalme wa ajabu. Maisha tuliyo nayo ni wewe tu. Majira haya Bwana, pokea utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi Bwana.
Ni wewe tu Bwana majeshi, ni wewe.
Unapigana na maadui zetu Mfalme, unapigana vita na majeshi yanayopigana nasi.
Tunakushukuru Baba, asante, asante Bwana.
Maadui wanapoweza mfalme wa ajabu, wanapotamani kwamba watuangamize, lakini Mungu wetu unasimama kutetea, unasimama kutupigania Jehova.
Ninakushukuru Bwana majeshi. Pokea sifa Bwana, sifa za mioyo yetu wanao Bwana.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu,
Pokea Baba, pokea Jehova, pokea Mfalme.
pokea utukufu na heshima. Asante mfalme wa
Asante Yesu,
asante Mungu mwenye uweza.
asante Bwana.
Tukufu na heshima tunakurudishia Mungu wetu, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako Mungu kwetu ni ngao na kigao. Majira haya pokea utukufu na heshima Bwana. Asante Jehova, asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaenda kutuhudumia, kwa sababu unamjua moyo wa kila mmoja mmoja, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu uchunguzaye mioyo yetu Bwana. Asante kwa ajili ya majira haya. Tukufu na heshima tunakurudishia Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kuamini, amen.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya jioni ya leo. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kusimama jioni ya leo. Hongera wewe uliyepokea neema ya kibali cha kusogea kwenye majira haya. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu wetu. Amen, amen.
Amina.
Ni majira mengine ambayo mtumishi wa Mungu anaenda kusimama kwa ajili ya jioni ya leo. Hongera wewe uliyekusudiwa jioni ya leo. Wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa, ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, maana anaenda kuongea na mioyo yetu. Amen.
Amen.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na utukufu wako. Umetupa kibali tena jioni ya leo kuwepo madhabahuni pako. Ni kwa neema yako, si kwa uzuri tulionao. Maana wako wengi miongoni mwetu wameugua ugonjwa wa kiroho, ugonjwa wa kimwili, hawako pamoja nasi, wengine wamekwisha twaliwa, e Bwana majeshi. Lakini sisi umetupa neema ya kuwepo mahali hapa kusema na wewe jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu hujabadilisha neno lako, bali ni lile lile, ya kwamba wanaokuamini na kutenda kwa amri zako watapokea sawasawa na vile walivyoamini. Ninashukuru Bwana, ninakukaribisha kwenye ibada hii, nakaribisha uwepo wako, nakaribisha nguvu zako, nakukaribisha Bwana na malaika wako na utukufu tokao mbinguni, ukashuke ukanene pamoja nasi. Si mimi nitakayenena na watu hao waliokuja, bali wewe nena nao Bwana, kwa maana ninaamini ya kwamba Mungu tumekaa nao, tumezungumza kwa hali ya kimwili, lakini masaa haya Mungu ukaseme kwa habari ya kiroho, ili kila mmoja mmoja aliyekuja mahali hapa asitoke kama vile alivyokuja, mawazo yake yakabadilike kwa kadiri atakavyolisikia neno lako. Tulipotelea wapi na tunarudi wapi? Ni wewe Mungu ujuaye. Nifundishe, wafundishe. Mimi najitoa kama spika tu, ila mnenaji awe ni wewe. Tumia akili zangu, tumia ufahamu wangu, tumia mwili wangu, tumia kila chochote kwa ajili Bwana ya kufikisha ujumbe kwa watu wako uliowanunua kwa damu yako ya thamani. Ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda katika jina la Yesu. Wote wakasema amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nina muda ambao Mungu amenipatia kwa ajili ya kujifunza jioni ya leo. Mungu ni mwema sana. Nashukuru wewe uliyefika.
Ili ujifunze jioni ya leo somo hili, na wewe unaonisikiliza kwenye mtandao. Somo hili ni la watu wote ambao Mungu amekusudia kutuondoa tulipokuwa na kutupeleka mahali pengine. Sema amina. Somo langu linaitwa kuona kwa macho ya imani ya rohoni. Kuona kwa macho ya imani ya rohoni ndio somo la leo. Kuona kwa macho ya imani ya rohoni. Kuona kwa macho ya imani ya rohoni. Unayeandika uandike, kwa maana yawezekana sitasoma sana mistari. Kuona kwa macho ya imani ya rohoni. Na wewe unayenisikiliza kwenye mtandao usikie. Kuona kwa macho ya imani ya rohoni. Watu wengi tumepungukiwa kwa habari ya kuona kiroho, ila habari ya kuona kimwili wote tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kuona kiroho watu wengi tumepungukiwa. Shetani anaweza kaingia kanisani na akatoka kanisani pasipo kumuona. Kwa nini hatumuoni? Hatuna macho ya rohoni. Lakini wenye macho ya rohoni wanaona kwamba kanisa lilikuwa hapa, linaenda hapa, linaenda kuanguka au linaenda kusimama. Kwa nini wanaona? Wana macho ya rohoni. Na kwa vile wana macho ya rohoni, wanaona hata watu waliowazunguka kwamba ni watu wa namna gani. Je, ni wa upande wa ibilisi au ni wa upande wa shetani? Wakijua ni wa upande wa shetani, wanajua ni namna ya kushughulikia wale watu. Ukiona unafanikiwa sana lakini usione rohoni, uashumu ya kwamba unaweza ukafilisika sana, kwa sababu hujui unapokwenda ni nani anakusaidia utembee. Lakini ukiwa na macho ya rohoni, ukijua hutafilisika. Maana ya kwamba ukiamini vitu vya gizani utaona vitu vya gizani. Ukiamini vitu vya rohoni utaona vitu vya rohoni. Kama mali yako inahusiana na Mungu, maana ya kwamba unakuwa mtu wa maombi sana kuilinda mali yako. Kama mali yako inahusiana na shetani, unakuwa mtu wa kwenda kwa waganga sana kuilinda mali yako. Mtu wa namna hiyo kufilisika ni mpaka atupe ile amri aliyopewa. Lakini watu wengi tuliomo kanisani hatujui la kufanya. Hata tukiambiwa fanya hili hatuwezi kufanya. Kwa nini hatuwezi kufanya? Tuna macho ya mwilini yanayotuambia hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Lakini Mungu ana kusudi. Wasomaji wa Biblia wananielewa kabla sijaenda, kwamba Mungu alipomuumba Adamu akamuumba na mkeo, hakumpa macho ya mwilini kuona vitu vya mwilini, alimpa macho ya rohoni kuona vitu vya rohoni, yani kuona utukufu wa Mungu peke yake. Alikuwa ajui kama yuko uchi mwilini, alikuwa ajui dunia nyingine. Yeye alichokuwa anajua ni yeye na Mungu, ni yeye na Mungu, ni yeye na Mungu, ni yeye na Mungu. Shetani akatembea katikati yao. Alipokuja akawaambia, hakika mkila matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, mtaona kama Mungu. Yaani anawaambia mtaona kama shetani anavyoona. Shetani anaamini kama Mungu yupo, lakini hawezi kumuona Mungu kwenye utukufu aliojizingira. Yaani hawezi akaingia bila Mungu kumruhusu. Lakini yeye Mungu anaweza kaingia kwa shetani bila shetani kuruhusu. Mnaona utofauti ulivyo? Yaani shetani hawezi kaingia kwa mtu wa Mungu bila mtu wa Mungu kumruhusu, lakini mtu wa Mungu anaweza kaingia kwa shetani bila shetani kumruhusu. Kwa nini anaingia? Ana nguvu ya kufungua mlango wa shetani na kuharibu vya shetani bila yeye kuruhusu. Na nielewa? Ila shetani hana uwezo wa kuharibu vya kwako bila wewe kumruhusu. Maana ya kwamba yeye anatafuta ukubali kwanza wazo lake. Ukishalikubali wazo lake, anakuja sasa. Mara ya kwanza unamkaribisha chumba cha kwanza, mnaongea. Unamkaribisha chumba cha pili, mnaongea, ndipo anaanza kuharibu. Lakini wewe hapo ulipo unaweza kusimama kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, nalijua ya kwamba Mungu yupo Mlangoni. Kwa nini? Imefungwa. Katika nyumba Mungu anaishi, anakaa.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Sasa Mungu akawaambia, tazama, nimewapa vitu vyote vya kula mvione, lakini katikati ya huu mti kuna mambo mawili, kuna mabaya, kuna uzima. Shetani akasema, wewe unajua mabaya ni yapi kwenye huu mti? Hapana, sijui, ila najua mti una mabaya. Unajua mema ni yapi kwenye huu mti? Hapana, mimi sijui. Unajua tu huu mti una mema na mabaya, tusile. Akamwambia hapana, mkila mtafunguliwa kama Mungu. Ndivyo ilivyo kwa Wakristo. Anasema nimeokoka. Mtu akimchokoza anasema ngoja nimtwange kwanza, halafu nitarudi kwa Mungu. Kuona kwako kiroho kumefungwa. Aliye rohoni anaanza kuiona vita kabla haijaja vita, anaanza kuota kabla hajaiona vita, anaanza kushughulikia kabla vita haijaja.
Amen. Amen.
Kabla vita haijakupata unaanza kuomba.
Amen.
Ndiyo maana ilivyokuwa moja, alipomwona Yesu anataka kuokoa wanadamu, aliiona vita yake, akaanza kufunga siku 40 ili kuikabili vita. Alipoanza kufunga, Biblia inasema alikuwa akiomba kwenye maombi ya mnyororo, ghafla shetani akamtokea, na alipomtokea Yesu alijua shetani anakuja. Kila alipokuwa anampeleka alikuwa anamshinda kwa neno. Kwa nini? Alianza kuiona vita kabla haijaja. Na wewe nakwambia uliyesimama mahali hapa, anza kuona vita yako kabla haijaja. Anza kuomba kabla hujaona vita, maana ikija vita utaishinda.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanasema kwa nini Ibilisi anakuja? Ibilisi anakuja. Na kazi ya kwanza ya Ibilisi ni kuanza ili aje kwako kukushawishi, kukupa vitu vile usivyoona, vile usivyotambua. Anakwambia hiki kitu kitawezekana, na wewe unaamini katika vitu vinavyo ambavyo hujaviona vinawezekana. Anakwambia hivi, mwaka jana au mwaka kesho mimi nitakupa kitu hiki na hiki na hiki, kwa nini asikupe leo? Wewe unasema ndio atanipa. Unaingia kwake sasa, mdogo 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 mdogo, anakuvuta kingali pale, anakuvuta, anaondoa nguvu ya Mungu ya maombi, anaanza kukupangia, usiombe leo, usiombe kesho, usiombe lini, usiombe lini. Anakupangia, anaondoa nguvu ya maombi, kwa sababu anajua walio rohoni kushinda kwako ni kwa maombi. Ili kutakasa macho yako lazima uingie kwenye maombi, ukutane na Mungu, Mungu akujulishe mambo yajayo. Sasa yeye anachokiondoa, anaondoa nguvu ya maombi kwako. Unaanza kuona hivi, mimi naweza kufunga, mimi nina njaa, mimi nina nini. Maana ya kwamba shetani amekuzingira. Biblia inasema alikuwepo mtumishi mmoja Elisha. Yeye kazi yake, macho yake yalifumbuliwa kuona, lakini alikuwa na mtumishi macho yake hayaoni, macho yake ni ya nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wakatembea, walipotembea Elisha yuko chumbani, anaanza kuomba maombi. Wakati anaomba maombi, Mungu anamuonyesha majeshi yaliyomzunguka ya kimungu. Elisha anaona majeshi yamemzunguka, akawa na imani na ujasiri. Wale majamaa wakaja, wakafunguliwa mlango, wakaingia. Wao hawakujua kwamba nyuma yao wametekwa na majeshi. Sasa yule jamaa rohoni hakuwepo, alikuwa mwilini, akaona majeshi ya Ibilisi, akasema yeye, tumevamiwa. Akarudi akamwambia Elisha, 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 sisi tumevamiwa. Elisha anamwambia hujawahi kuona wewe, na mimi nakwambia hivi, yale majaribu unayoyaona hujawahi kuona. Ulikuwa ukufa jana, lakini ukufa kwa sababu nyuma ya jaribu Mungu amesimama, mbele ya jaribu Mungu amesimama, ila hujaona.
Amen.
Yule jamaa alikuwa hajaona majaribu aliyokuwa nayo, magonjwa yalikuwa yametandama juu yao, ila hakuona. Akaenda kwa Elisha akamwambia Elisha, tutakufa. Lakini Elisha akamwambia hatufi sisi, hatufi sisi, unaowaona hao ni wachache kuliko tulionao. Alipomfungua macho akaangalia waliowazunguka na wao wamezungukwa.
Amen.
Kwa maana Elisha aliona kabla ya jaribu halijaja.
Amen. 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 Amen.
Wewe unaona kabla ya jaribu? Uko kazini, unaona kazi yako ina majaribu, unaiona, unasema mimi nimepata kazi, asante Mungu, asante Mungu, nimepata kazi. Kazi ni jaribu, unaweza ukaipata leo, kesho ukaikosa. Kwa nini unaikosa? Kwa sababu hujajua kwamba aliyekupa kuna wengine wanahitaji, lakini kuna maadui Wanainuka kukunyang'anya ile kazi. Sasa watu wa Mungu hatuna macho ya imani, na ndio maana tunaabudu na shetani katikati. Macho yako ya rohoni yawe na imani. Yesu Kristo alitembea na Petro. Petro hakuona kama shetani amemvamia, lakini Yesu aliona shetani amemvamia. Na wewe unaweza ukakaa kwenye nyumba ukakaa na mtu, shetani akamtumia, ukamlaumu yule mtu badala ya kumlaumu shetani. Si unanielewa? Kwa nini unamlaumu yule mtu? Ni kwa sababu huna macho ya rohoni ya kuona, una macho ya mwilini. Ukiwa na macho ya rohoni, ukikaa na mke unaanza kumtazama, jana alinipigia magoti, jana alinipa chakula kwa heshima, alikuwa anafanya hivi, mbona leo ananiambia ukitaka wewe nichukue? Maana ya kwamba ukielewa unaanza kujumlisha vile anavyovifanya, unasema sio yeye, bali kuna ibilisi anaingilia. Sasa ukiwa na macho ya rohoni unaanza kushughulikia kwa maombi.
Amen.
Unaondoa ile movement. Lakini kwa sababu hatuna macho ya rohoni tunashughulikia kimwili. Tunakwambia wewe umefanya hivi, makofi toa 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 toa. Alafu unasema nimemaliza tatizo. Nimekiazibu makofi, nimemaliza tatizo. Hujamaliza tatizo. Sio yeye, bali ibilisi ameingia ndani yake kuondoa nguvu yako ya maombi ili wewe ukaribie kwa ibilisi, halafu awatumie wote wawili. Lakini mtu wa rohoni kabla hajafanya jambo anapiga magoti, anamwambia nakushukuru Jehova, wewe ni Mungu uonaye sirini. Huyu mke umenipa ni mwili wangu. Je, naweza kupiga mwili wangu? Lakini shetani ametumia mwili wangu kuzofisha sisi tusiombe. Tumemjua. Mnaanza kumshughulikia kwa maombi. Unaona mke wako anajirudi, unaona biashara inajirudi. Kuona. Kamanda mmoja nikamatie mic twende. Kuna mstari mmoja ambao watu wengi wanasoma ni Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Unasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana ya kwamba imani ni roho. Sio, mnanielewa? Imani ni roho. Kuwa hakika. Tunaposema hakika, unaamini kitu ambacho hujakiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kitatokea. Okay? Kitatokeaje? Hujakiona. Yaani mimi naweza nikaamini mwaka huu nitaumaliza. Yaani naamini hivyo hivyo, mwaka huu nitamaliza. Ili kifika masaa mawili tumeenda kuzika mtu. Si ndio? Halafu nikirudi nasema mimi sifi, mwaka huu nitaumaliza. Kuwa na hakika, roho. Kuwa na uhakika ni roho. Mwaka huu nitajenga nyumba, nina uhakika itaisha, roho. Mwaka huu nitaongezwa mshahara, nina uhakika utaongezeka, roho. Ukishajaa roho, mwaka huu nitafanya biashara, nilikuwa nafanya 1000 wananicheka, nitafanya biashara ya 100,000, nina uhakika, roho. Unaijengea nyumba roho yako, si unanielewa? Ukishaijengea nyumba, maana ya kwamba katika nyumba Biblia inasema kuna watu wanatengeneza mipaka, na wewe unatengeneza mipaka. Ukitengeneza mipaka, umeweka roho yako kwenye mipaka. Ukishasema mwaka huu nitakuwa na mtaji wa 100,000, maana ya kwamba umetengeneza mpaka wa 100,000. Unatembea, kesho unapata 2,000, kesho kutwa unapata 3,000, kesho kutwa unapata elfu ngapi? Umetengeneza mipaka. Ukiona umevuka 1,000, ujue neema ya Mungu imeongezeka juu yako, lakini mpaka wako ni 100,000 tu. Umetengeneza mpaka. Hiyo inaitwa roho ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ukitembea, si umepanga mtaji wa 100,000, si ndio?
Amen.
Ukipata 50,000 unashukuru, ila hujafika kwenye mtaji wako. Ukipata 60,000 unashukuru, ila hujafika kwenye mtaji wako. Ukipata 70 unashukuru, ila hujafika. Ukipata 90 Nimeona yasiyoonekana.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa na magonjwa yako hivyo hivyo, makanisa yamekufa hivyo hivyo. Kwa nini tunaenda kanisani hatubadiliki? Hatuna imani. Wote nilifundisha Jumapili, kila mmoja na imani, lakini imani ya kuongeza hatuna, ya kupata vilivyo sirini hatuna. Na ndio maana tuko vile vile. Wewe ni mlokole wa kila siku, ila sio mlokole unayebadilika kwa kile unaposikia neno. Mnakumbuka wasomaji wa Biblia, Musa akawaambia wana wa Israeli watoe kwa kadiri ya imani yao, wakarudi nyumbani. Sio, mnanielewa? Maana ya kwamba walikuwa watoa, walikuwa wanatoa kwa sababu wanavyoviona tu wao, kwamba mimi nimejisikia leo nitoe 500, nimejisikia nitoe 100 ngapi. Ile sio imani, kwa kadiri ya imani yao, yani moyo wao unavyowapa kufanyaje? Kupenda. Wakaenda kuuchunguza moyo, hivi nachomtolea Mungu ni sawasawa? Wakasema la hasha, sio sawasawa. Waliporudi walitoa zaidi ya kile walichokuwa wanakitoa. Kwa nini? Walibadilika. Kilichowabadilisha ni nini? Ni neno la Mungu. Sisi hatufanikiwi kwa sababu hatubadiliki. Mtu mmoja nilimuuliza, ngoja nitoe ushuhuda mmoja. Alikuwepo mchungaji mmoja Marekani. Yeye alikuwa mchungaji. Watu wengi najua. Akahubiri miaka 12. Lakini kila akihubiri moyoni mwake ashuhudii kama yeye ni mchungaji. Ila sadaka zinatoka anachukua. Ila moyoni mwake yeye sio mchungaji. Ila watu wanavyomuona yeye ni mchungaji. Haleluya.
Amen.
Sijui unanielewa.
Amen.
Lakini akienda moyo wake unamwambia wewe sio mchungaji. Yeye anang'ang'ania. Mwaka wa kwanza anafanya sawa sawa. Akihubiri watu wanapona. Akifanya watu wanapona. Lakini akirudi nyumbani hana imani na ule uchungaji wake. Sasa mbona mimi sio mchungaji? Mbona na wewe kutokuwa mchungaji? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa 10, wa 11, wa 12. Wa 11 akaweka kikao na mke wake. Akamwambia, mimi bwana, nimesikia mimi sio mchungaji. Kanisa limejaa, watu wapo. Akamwambia mimi sio mchungaji. Mimi naomba nijiuzuru uchungaji. Mke wake akasema, sasa mume wangu ukijiuzuru utakuwaje? Akasema mimi sijui, ila mimi nataka nijiuzuru. Utampa nani? Mimi sijui, ila ninachojua nataka nifanyeje? Nijiuzuru. Moyo wangu na macho yangu ya rohoni yamenithibitisha kwamba mimi sio mchungaji. Lakini akienda kanisani watu wote wanasema hatuna mchungaji kama huyu. Sio, unanielewa? Uonavyo wewe sivyo Mungu anavyoona. Mungu anataka uone kama anavyoona, na ndio maana anasema nimemchukia mwanadamu kwa mawazo yake, kwa maana awazavyo mwanadamu sivyo mimi ninavyowaza. Yaani kuna vitu unawaza vya kipumbavu pumbavu. Mungu anataka uwaze mambo kama aliyokuwa anakuwazia. Anawaza wewe ni tajiri, wewe unawaza umaskini. Anawaza wewe ni mhubiri mkubwa, wewe unawaza ni mhubiri mdogo. Mungu anatazama na kuwaza, mbona mimi nakuona wewe sio wa kawaida? Wewe unajiona mimi wa kawaida. Anakuona wewe ni nabii wa mataifa wa kuondoa watu kwenye nini, wewe unajiona mimi sio nabii. Mungu anashangaa. Mungu akamwambia mimi nakuona wewe mchungaji ni wa kutoa watu, sio wa kusimamia watu. Yeye anasema mimi ni wa kusimamia watu. Alipokaa na mke wake, mke wake akamwambia basi amani ya Mungu iamue moyoni mwako. Wakaenda kuweka kikao kwenye baraza la wazee kanisani. Akasema mimi nataka kuachia ngazi. Wale wazee wakasema unamwachia nani? Unamwachia nani? Akasema pana, moyo wangu umeniruhusu niachie. Wakasema sawa. Akaita wachungaji wote. Wakasema sawa, lakini kwa manunguniko. Alipoachia ngazi akatembea, Yesu akamtokea. Swali la kwanza akamuuliza, hivi Yesu, unasema mimi kazi niliyoifanya kwa miaka 12 ni bure? Unaona? Yaani Yesu anamwambia hii kazi uliyoifanya kwa miaka 12 umejihangaisha bure. Yaani umejenga nyumba, halafu nyumba yako Umeezeka majani, yale majani moto umekuja ukalipua, hakuna nyumba, sawa na bure. Akamwambia, mbona watu wengi wamejaa kanisani? Mbona nilikuwa nikiweka mikono kwa wagonjwa wanapona? Akasema, mimi nilikuwa nalithibitisha neno langu, sio wewe. Sio, nanielewa? Mimi nilikuwa nathibitisha neno langu, sio wewe. Kazi uliyokuwa nayo umetumika sawa sawa na bure. Hapa ndo unaanza kazi. Miaka 12 ametumika, kanisa limejaa, lakini anaambiwa sawa sawa na nini? Na bure. Kwa maana alivyokuwa naona yeye sivyo Mungu alivyomuona. Alipoingia kwenye nafasi yake, maana ya kwamba ukiwa kwenye nafasi yako, hata wakikutuma kalete kitu fulani, hutaumia kwa sababu ni nafasi yako. Ukiona unaenda kwenye nafasi wanakuambia leta kitu, unaumia, hiyo sio nafasi yako. Wanakuambia umekuwa hivi unaumia, sio nafasi yako. Mwenye nafasi yake akija, wakimwambia okota, kaokota na hataumia kwa sababu ni nafasi yake. Wakikwambia nenda oshe vitu, utaenda kuosha, hutaumia, ni nafasi yako. Wanaumia wamesimama kwenye nafasi ambayo sio yao,
Amen.
na kwa sababu hiyo hutakaofanikiwa. Watafanikiwa wengine kwa sababu ya manunguniko yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uone Mungu alivyo. Miaka 12 yule mchungaji akatumika pasipo kutumikia nafasi yake, na alipokuja kwenye nafasi yake ndani ya mwaka mmoja aliinuliwa viwango vya hali ya juu. Akisimama wanasema amesimama mtumishi fulani. Kwa nini? Amesimama sehemu ya nafasi yake na alifanya moyo wake uko mahali pale. Jiulize wewe ulioko kanisani, macho yako yana imani, yanaona vya rohoni, uko mwilini? Unajua kuna tofauti kuwa na mchungaji wa rohoni wakati wewe uko mwilini. Kuna tofauti sana. Tunaweza tukagombana na baba zetu, wachungaji wetu, kwa sababu wao wanatuelekeza vitu vya rohoni wakati sisi tunaona vitu vya mwilini. Sijui mnanielewa? Sasa ukimwambia mimi nayaona maisha yako ya baadaye, ukifanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa, anakwambia unaonaje? Huyu jamaa sijui yukoje? Yaani sijui yukoje? Yaani yeye anaona maisha yako ukitekeleza vile alivyokuambia ndio njia sahihi ya kwenda kufanikiwa, lakini kwa sababu umemtazama kwa macho ya kimwili unaona kama vile anayasema maisha yako, anakuenjoy maisha yako. Lakini nataka nikwambie jambo moja, kwamba tukiona kwa macho ya rohoni, shetani atatukimbia. Vita ikija nyumbani utaitambua kabla haijaja. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu wote tuko mwilini, si ndio? Zinaharibika. Biashara zinaharibika kwa sababu tuko mwilini. Unachanganya Mungu na biashara, zinaharibika. Lakini tungekuwa tunazingatia kitu kimoja, ya kwamba kazi hii nimeipata kwa maombi na nitasimama kwa maombi ili Mungu, kama hii kazi sio yangu, aniweke kwenye sehemu sahihi. Mungu anaanza kuangalia utii wako, unyenyekevu wako, maombi yako, anakuonyesha, mwanangu, nilikuweka hapa ili nikuangalie kama ni mwaminifu, lakini hii sio sehemu yako. Anakupandisha sehemu nyingine. Piga maombi tena, unaomba, unakuwa mwaminifu, anasema mwanangu, hapa ni njia tu, anakupandisha ngazi. Piga maombi tena, unaomba, mwanangu, hiyo ni njia tu, anakupandisha. Kwa nini anakupandisha? Kwa sababu ulipoingia sehemu moja ulisema yawezekana hii sio sehemu yangu, Mungu nataka nijue. Mungu anaanza kuona uaminifu wako na yeye. Kwa nini asikusogeze? Kwa nini asikupandishe? Kwa nini asikupandishe? Kwa nini anakupandisha? Anataka. Mungu anasema hivi, Mungu alikuwa na uwezo kuzaliwa kwa mfalme, akazaliwa kwa maskini ili kumwambia yule aliye na pesa ya kwamba hata maskini anaweza kanyanyuka akawa na utukufu, anaweza kanyanyuka akawa tajiri, anaweza kanyanyuka akawa rais, anaweza kanyanyuka akawa wapi.
Amen.
Ndiyo maana alizaliwa sehemu chafu ili kuwajulisha watu wote ni sawa mbele za Bwana.
Amen.
Lakini wewe unaona nini? Haleluya. Kamanda mmoja aliyekamata, nataka nisomee Warumi, wanaoandika andikeni. Warumi sura ya 4 mstari wa 21b. Warumi Warumi sura ya 4 mstari wa 20 hadi 21, halafu mwingine asomee Wakorinto wa pili sura ya 4:13. Biblia inasemaje?
Nasoma katika jina la Yesu. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Yes. Amina. Nenda Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile, narudia. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa.
Ishia hapo. Nataka tu. Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Nenda Yohana, waraka wa Yohana sura, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Nataka nimalize. Waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje? Sura ya 4 mstari wa 4. Sura ya 4 mstari wa 4.
Nasoma. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi anasema Mungu alitoa ahadi kwa neno lake. Si wote tunaamini?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Tunaamini kwamba Mungu alitoa ahadi, si tunaamini?
Amen.
Wewe ahadi iliyoko kwenye Biblia unayo? Kuna kuliamini neno na kuliingia neno ndani yake. Ndo unaona aliahidi nini. Tunaweza tukasoma neno. Biblia inasema hivi, Mungu katika waraka wa Yohana anasema nyinyi ni watoto wadogo, lakini mmetokana na nani? Na Mungu. Nanyi mwaweza kumshinda kwa sababu aliye ndani ya dunia ni mdogo kuliko aliye ndani yenu. Si ndio? Wote alisema wachungaji, alisema wana maombi, wote tunaweza tukamshinda nani?
Wote. Wote.
Shetani. Tuje hapa mgonjwa tumlete hapa, tuseme tuanzie mshirika wa kwanza aje kumwombea mgonjwa. Kuna watu watakimbia, hawatakimbia? Watakimbia, ila lile neno ni la wote, si ndio? Kwa nini wanakimbia? Kwa sababu wanaamini Mungu yupo, lakini hawaoni kama Mungu anaweza. Sio wao. Yaani kuomba ni kuona kwamba mimi sio ninayeomba, aliyemo ndani yangu ndiye anayetenda. Kazi yangu mimi ni kuruhusu mwili wangu useme, si ndio? Ni kuruhusu mwili useme, Baba, kwa jina la Yesu naamuru toka. Sio kwa jina langu. Nimeruhusu mwili wangu ulitamke jina la Yesu. Yule pepo unaona anaanza kurukaruka. Kwa nini anarukaruka? Ninajua ya kwamba aliyemo ndani yangu sio Majaliwa tu peke yangu. Majaliwa ni mwingine, lakini yuko Jehova Shammah, Jehova mwenye nguvu, amekaa ndani ya moyo wangu.
Amen.
Nikitamka jambo yeye anatekeleza, sio mimi natekeleza. Kazi yangu ni kuona, je, nililotamka limetekelezwa?
Amen.
Ona tofauti. Macho ya rohoni yanaona yasiyoonekana. Nimemuona shetani akitoka ndani ya mtu. Sasa nikiwaambia kwamba sisi tuliombea ugonjwa, akatokea libaba fulani likasema mimi ni nini nini, likatoka. Wewe nikikueleza kama huko rohoni utakubali kweli kwamba tunaweza tukaita roho ya mchawi ikaja kusema ndani ya Majaliwa? Utakubali kama huko rohoni? Lakini walio rohoni wanafanyaje? Ni macho ya rohoni yanayoweza kuona. Sasa Mungu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe kuna watu hawaoni kwa sababu hawajaingia ndani ya roho. Sasa imani inakutengeneza kuwa ulivyo. Kuna mwingine alishatengeneza mazingira, unajua mimi nimekosa kazi, yani hivi nilivyo ndivyo tu, Mungu acha tu, mimi ngoja nikae hivi, nitakufa hivi hivi, hakuna wa kunisaidia. Nani alikwambia hakuna wa kukusaidia wewe? Mungu ameumba watu wakusaidie. Jamii imekuja ikusaidie. Kataa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana. Hapana. Mimi nakataa. Mimi nakataa. Ili isipokuwa sisi hatukubali wazo la mtu anayeweza kukusaidia. Tunaona anayeweza kukusaidia anakutukana. Hakuna aliyeumbwa aishi kama aishi anavyoishi au tunavyoishi. Kila mwanadamu aliumbwa ili asaidiwe. Si mnanielewa? Wewe uliumbwa uishi peke yako. Kaburini tu utaenda peke yako. Lakini ukiwa na pesa utakula peke yako. Ila kaburini utaenda peke yako. Ila pesa watakula na watu wengine. Si ndio ilivyo? Tafuta pesa peke yako uone kama unakula peke yako. Kama hujainuliwa rafiki wa kuja kukusaidia kula hizo pesa zako. Jenga nyumba kama utaishi peke yako. Si hata watoto wataishi kwenye nyumba yako, si watu. Kwani watoto wamechagua ujenge nyumba? Si unanielewa ninachokisema? Usione hivi unavyoona ni shetani anakuambia hivi nilivyo ndivyo nitakavyokufa. Huyo shetani mwambie hapana, shetani nimekukataa. Mbona kuna watu zaidi na zaidi wako duniani wanakula kuliko mimi, tembea nao. Wewe ulipataje kazi? Atakufunulia. Usiende kwa aliyechoka ukamuuliza habari ya kuchoka, atakuchokesha pia.
Amen.
Ni sawa na mtu anaumwa kichomi, ukaenda kumuuliza yeye hajapona, hivi kichomi kinaumaje? Anakwambia acha wewe, hujawahi kuona kichomi. Maana ya kwamba anakuumiza zaidi. Lakini ukiona ya kwamba mimi hivi nilivyo, BAKITA anaweza kanifaa, hey, unajipendekeza. Hakuna mtu niliyompenda. Kwani kwenye Biblia kujipendekeza ni makosa? Eti ni makosa kujipendekeza? Ni makosa? Ukiona utakufa njaa, muulize Lazaro. Lazaro aliona nikikaa huku nitakufa njaa. Saliona hivyo akajipendekeza kwa tajiri ili aendelee kuishi. Wao wakitupa yeye anakula, akaishi. Je, asingeenda sangekufa njaa? Sangekufa njaa. Waulize wale wenye ukoma, wale wenye ukoma wakakaa sehemu wakaona kama unavyoona wewe, wangekufa wasingekufa? Wakasema hapa tuna njaa, lakini Mungu ameumba vyakula. Vyakula hivyo vina watu ambao wanataka kutuua. Yaani bora watuue, tunakimbilia vyakula kuliko kufa na njaa mahali hapa. Wakatembea mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa Mungu ni wa ajabu, anasikiliza moyo wako, unaona nini, anaongeza kile unachoona mara mbili yake. Akiongeza mara mbili yako, ukianza kutembea, neno unalolisema ni utisho kwa aliye navyo, ni utisho. Walipoanza kusema, wale wakaanza kutishika, wakaanza kutetemeka, wakasema hapana, hao watu wanatujia, hao watu wanatujia, hao watu wanatujia. Wakakimbia majamaa, wakaenda wakakuta chakula kimekaa, wakala, wakashiba, wakabeba, wakaondoka navyo. Na mimi nataka nikwambie, umasikini ulionao kuna mtu ametengeneza utatue. Shida ulionayo kuna mtu ametengenezwa aitatue. Magonjwa ulionayo kuna mtu ametengenezwa kwa ajili yako. Acha kubeba peke yako, wabebeshe na wengine waweze kukusaidia.
Amen.
Mimi nitakufa nikienda kwa Majaliwa kumwambia shida yangu, bora nife hapa hapa, bora nife hapa hapa. Kufa. Kufa tukuzike. Kataa kufa. Kama yule mama aliyesema sitakufa mpaka niyasimulie matendo makubwa ya Bwana.
Amen.
Kazi ya adui ni kuchimba shimo. Kazi ya mlokole ni kumuingiza aliyechimba shimo. Sio kawaida. Aliyetengeneza njaa aipate mwenyewe. Kazi yangu mimi. Unaona nini? Macho yako yanaona nini? Yanaona nini? Watanzania wengi tumekufa kwa sababu tunaona vile. Unajua walituaminisha nchi yetu ni masikini. Anayekwambia nchi yako ni masikini anaendesha kuruza, si ndio? Anaendesha gari ya 300, lakini anakwambia unajua nyinyi ni masikini. Kwa nini wewe uniambie ni masikini? Yeye ni masikini anaendesha nchi ya 300. Kweli? Gari ni ya 300 anaendesha. Halafu mimi nikikaa chini anakuja ananiambia njoo niwahutubie wananchi walivyo na nini, tuna Haki sawa. Hakuna haki sawa. Aliyenacho anacho tu, wewe usiyenacho huna. Ni haki sawa? Hakuna haki sawa. Unaweza ukafa kiburi, unaenda serikalini wanakwambia una hela ya dawa. Sasa hivi ukienda hospitalini wanakwambia kwanza toa pesa kabla hujapewa dawa. Huhudumiwi hujapewa nini? Dawa. Sasa ni haki sawa? Nihudumiwe kwanza halafu ndio nikalipie. Ila huna pesa uhudumiwi. Nataka nikwambie utoke vile unavyoona, chapa kazi. Ukiona kuna mtu anaweza kukusaidia, unenda usaidie. Ndivyo Mungu anataka. Njia tunayopitia sio sahihi, ipo njia sahihi machoni mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila amesema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Kuna tofauti ya mtu amtegemeaye mwanadamu na mtu anayemtegemea Mungu, halafu mwanadamu anamjazia yule mtu kumuinua. Kuna tofauti hiyo. Sifundishi leo, ila mimi somo langu linalenga kuona katika imani, macho yako ya imani ya rohoni, macho ya rohoni yawe na imani. Maana ya kwamba kuna mtu mmoja anaona vizuri kwamba mimi ni nabii, lakini haamini kile anachokiona. Mungu anaweza kukwambia usiende pale, kuna shida, akakwambia kabisa, na ukaenda ukasema nikisema hili watu watanishangaa. Huyo mtu shida yake ni nini? Kuona ameona, si ndio? Ila Mungu amemwambia sema, anasema nikisema watanipiga. Shida yake nini? Ana macho haamini. Anayeamini anasema, yaani anasema hii hapana. Sasa wanaopinga naye watainuka hivi, watainuka hivi, lakini kwa sababu neno limetoka kwa Bwana na limesemwa litatimia.
Amen.
Unakatisha kutimiza neno la Bwana kwa sababu huamini. Nikimwambia yule atanichambua, hivi umevaa viatu, hivi umevaa nini, hivi umevaa nini, atasema hapana, wewe hujatumwa na Mungu. Ukitumwa na Mungu, acha wakuchambue, acha wakuite majina wanayokuita, lakini kusudi la Bwana lifike kwake, neno la Bwana lifike kwake, majao ya Bwana yafike kwake, achambue mbivu na mbichi. Lakini siku ambayo atalikataa neno lako, Bwana atalitekeleza neno lako, ili Mungu akuinue katika watu waliomkataa.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukataa kwa maneno, ila watakupenda kwa neno lililotimia. Yesu alikuwa anafikisha ujumbe, wanamkataa. Anawaambia nyinyi kizazi nyinyi, wanamkataa. Akienda wanamkataa. Alipowekwa msalabani wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Neno limetimia. Wewe unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kutia imani tutoke tulipokuwa, twende sehemu fulani tuombe. Kanisa hili sasa hivi aliombi kama kipindi cha nyuma. Tulikuwa tukiomba tunaomba kweli na watu wanaamini tunaomba kweli. Katikati sijui aliingilia nani, mimi sielewi, ila nachokielewa tu kwamba Mungu akitaka kukujulisha na kuonyesha mbele.
Amen.
Wakati tuna vita, Mungu alikuwa anatuambia mbele yenu kuna watu wanawatafuta, wanatazama wafunge kanisa, lakini sisi hatukuamini kwamba kuna Ukiona unashambuliwa, una kitu cha kukushambulia. Na siku zote nasema hivi, mbona mateja hawaugui malaria? Kila siku wanakuwa wanaliwa na mbu, wanaliwa na nini, wanafanya nini, wanauaga malaria. Ila si wapo wanadunda wanatembea, si ndio? Wewe nenda nje ukawe kama yule teja anayelala, au wale machizi wanaobeba ile mizigo, wanabeba wanaondoka, uone kama siku mbili utazimaliza kama hujaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sisi tuliookoka, acha watuseme, acha watuite majina waitayo wao, lakini nataka nikwambie, amini neno moja, mimi sifi. Amini neno hilo tu, mimi sifi. Na amini neno moja katika wanaoendesha magari, na mimi nitaendesha la kwangu. Acha kuamini kwamba mali zote zilizoko duniani ni za shetani. Hapana. Kama ni vya shetani si vimepita kwako, na wewe endesha. Kama ni nyumba si imepita, unakaa unaanza kuhesabu nyumba za watu. Hii nyumba ya jirani, hii nyumba ya nani, hii gari ya nani, hii pikipiki ya nani. Anza kusema, e Mungu, maadamu ninaishi duniani, vinavyopita mbele yangu kama vinakupendeza wewe, acha na mimi nivipate, acha na mimi nivipate, acha na mimi nivipate. Viishe, lakini na wewe umepata. Vitese, lakini na wewe umetesa. Haleluya.
Amen.
Unasema mimi ni maskini tu. Nani alikudanganya? Kataa. Na ukikataa, Mungu anaangalia msimamo wako. Mungu anaangalia nini? Msimamo wako. Asilimia nyingi, niwaambie kitu, nataka nimalizie hapa kwamba shetani anawapa wale wanaoamini moja kwa moja, wanaojitosa moja kwa moja. Ndio maana watu waliokwisha kuaminiwa, akija mtu akasema mimi Mungu nimesema, si ndio? Yeye anaamini moja kwa moja na anatekeleza moja kwa moja. Mtu huyo ni haraka kufanikiwa. Ukishakuwa na imani ya mashaka mashaka ni vigumu, kwa sababu unaelewa mashaka, unaanza kupiga hatua moja. Ukisimama hivi, nifanye ama nisifanye, unarudi nyuma tena, halafu napiga moja, nifanye ama nisifanye. Chekesha mtu mmoja akasema, sisi tulikuwa tunakula vyakula vingi vingi tu, wakituletea vyakula tunafukia, kiletea tunafukia, tuletea tunafukia, lakini mlikuwa mnafukia mtoi. Wale wanaotoa milango ya kubarikiwa, unaona anakuja na 100,000, anakuja na 200,000, anakuja na 300,000, kajitoa moja kwa moja kwa yule jamaa. Ila wewe hujajitoa moja kwa moja, bado na mashaka mashaka, hivi ni Mungu kweli ama sio Mungu? Hivi ni Mungu kweli ama sio Mungu? Huwezi ukabarikiwa. Kwa nini? Una mguu mmoja, una mguu mwingine huku, na yeye anakutazama anasema ninao hawa, lakini wamekuwa kama wana wa Israeli, kuingia wanaingia, kutoka wanatoka, kuingia wanaingia, kutoka wanatoka, siwajui wako wapi. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama umesema Mungu ni baba yako, nenda moja kwa moja, usiwe na mashaka naye. Kama umesema shetani ni baba yako, nenda moja kwa moja. Tutakutana siku ya paradiso ambayo Bwana atakuja kuchambua. Lakini mimi ninalotaka kusema, Mungu ana vitu vyote, ana mali zote, ana watu wote, ana biashara zote. Ingia moja kwa moja kwake, akutengeneze, akufanye, akupe sawa sawa na mapenzi yake. Hapo tutashinda. Wewe unayeniangalia, nataka kukwambia kama macho yako hayajatiwa nuru, hayana imani katika wokovu, katika roho, ni vigumu kutoboa mbele za Bwana. Kwa nini utakuwa na mashaka na imani yako? Kuona unaweza ukaona vya mwilini, lakini vya rohoni huvioni. Na ndio maana wakina Yusufu waliona vya rohoni kabla havijaja. Akawaambia, sisi hatutakula chakula cha mfalme kwa sababu kina unajisi. Alikionaje wakati hajakila? Aliona kwanza rohoni kinavyoandaliwa. Aliona rohoni, macho ya rohoni yaliona kinachoandaliwa. Ni sana wewe nikuulize hapa tulipo, kama mtu anapika kule, wewe uko hapa, unaweza ukaona kinachopikwa? Akiweka mkojo, unaweza ukagundua ameweka mkojo? Hapana. Lakini ukiwa na macho ya Rohoni yameisha kwa warokole. Tumeweka kamera nyumbani kwetu ili mwizi akienda kamera zimumulike. Kamera tumezigeuza ziwe macho ya rohoni ili tuone pale tunapokwenda. Lakini waliyejaa ndani ya Yesu wanagundua hata sisimizi anayokwenda kwao. Kwa nini wanagundua? Mungu anawajulisha mahali pale kuna shetani. Ukifika pale moyo unakwambia hapana, unaanza kusisimuka, unasema hapa sio salama. Ni watu Mungu amewapa macho ya rohoni.
Amen.
Ndoto za watu zimepotea kwa maana wamemkosa Mungu. Zimepotea. Macho ya watu kuona yamepotea kwa maana tumemkosa Mungu, tumemwasi Mungu. Hatumlilii Mungu kama tulivyokuwa tunamlilia mwanzo. Hatumtafuti Mungu kama tulivyokuwa tunamtafuta mwanzo. Tunaweza kurudi kwenye asili ambayo Mungu alituita akatusimika mahali pale. Ni kwako, mtafute maadamu anapatikana. Ipo siku utalia na utadaiwa, utaambiwa mimi nilikuweka uwe mlinzi wa wanaoharibika, ukajifanya mjanja, ukawacha waangamie. Kwa nini uliwacha waangamie? Kwa sababu imani yako iliporomoka. Mimi nakutengeneza kwenye njia ya imani, ila mwaka huu tunataka kurejesha kila kilichopotea. Nyumba ambayo adui alitembelea, tunataka tuitembelee. Mahali ambapo walikanyaga, tunataka tukanyage. Kwa nini tukanyage? Tunarudisha mali iliyopotea kwa Kristo, naye atatuinua tena. Kwa nini? Tumejua na macho yameona ya kwamba tulipo sio tulikokuwa tunatakiwa tuwepo. Tulitakiwa kupaa hewani, tulitakiwa kupanda. Yaani sasa hivi tukitamka neno, dunia inajua ya kwamba hawa wanalo kusudi fulani. Ndio maana tumetengeneza imani. Imani yako irudi kwa Kristo. Acha yale mashaka mashaka. Usije ukasema linaweza likatokea lile lilishapita. Lilishapita na likipita lirudi, kwa sababu Yesu anamwambia Petro, we Petro, mimi naenda msalabani. Petro anasema huwezi kwenda. Alipomaliza kumwambia shetani toka ndani ya Petro, Biblia inasema Petro akatembea. Baadaye Petro aliposema Yesu hakumuona ni mshamba, alisema juu ya ukweli huu nitalijenga kanisa. Kwa nini alisema hivyo? Shetani aliyemsemesha Petro alikatwa akaondolewa, anayebaki anasema ni Mungu aliyeingia tena ndani ya Petro. Kwa hiyo mawazo ya mwanzo yafutike. Tunataka kwenda na mawazo mazuri, mawazo ya kushinda, mawazo ya kushindana, mawazo ya kusema tumechoka na maisha tulionayo, tumechoka na uimbaji huu, tunapanda viwango na viwango, tumechoka na uombaji huu, tunapanda viwango na viwango, tumechoka na uchungaji huu, tunapanda kwenye viwango, tumechoka na ushirika huu, tunapanda kwenye viwango, tumechoka na wana huu, tunapanda kwenye viwango, tumechoka, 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 tumechoka na shetani ajue, tumechoka kuteswa, tumechoka kuonewa, tumechoka ugonjwa, tumechoka mateso, tumechoka umaskini, tumechoka, tumechoka. Bwana anaingilia kati, anaturejesha tena kwake, anatuinua tena kwake, anatupandisha tena kwake. Magonjwa kwake hapana, vilio kwake hapana, misiba kwake hapana, njaa kwake hapana. Tunataka kufanya kazi kila siku. Bwana akupe uzima, Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akupandishe. Acha kuteseka, acha kulialia. Shetani akusemeshe kwa magonjwa, mwambie hapana, yuko Mwokozi amenitoa kuzimu, ameniinua tena, ameniinua tena, ameniinua tena, ameniinua tena. Nililia mwaka jana, mwaka huu ni baraka. Niliteseka mwaka jana, mwaka huu ni baraka. Sikujenga mwaka jana, mwaka huu ninajenga. Bwana kupe macho ya kuona, Bwana kupe imani ya kusimamia, akuinue tena. Kuna waliolia mwaka juzi na mwaka jana, Bwana amewaona, amewapa kazi. Simamia kazi vizuri. Machozi yako yalidondoka, Bwana akayaona, akakwambia nitakuvusha, maana ule mto hutavuka peke yako.
Mimi sina mambo mengi ya kusema. Nimewaambia kwamba Elisha kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 28. Kulikuwa na mtumishi mmoja Elisha, alimpendeza Mungu sana, alilia mbele za Mungu sana. Sio kwamba adui alimwacha, adui alikuja kumzingira ili aharibu mambo yake, lakini Biblia inasema mti ukikatwa utachipuka tena. Haimaanishi ya kwamba wewe ni mti wenye matunda ya kwamba utapigwa mawe. Utapigwa mawe kwa sababu ya matunda unayoyazaa. Utapigwa madongo kwa sababu ya vitu ulivyo navyo, lakini haimaanishi ya kwamba mti ambao Bwana ameusimika utaisha matunda. Hata wangetupa mawe 1000, Bwana atazalisha matunda 2000. Ataongeza na kuongeza na kuongeza. Kuwa na macho ya kuona ulitoka wapi, uko wapi, unaenda wapi. Simamia imani yako. Tusimame. Bwana uliye tuita watakatifu wa utuwe tuwe mitume wachunga lishe kundi lako, ona wanyonge wanyonge nawe wenye hofu wakawa mashujaa, ona wapole na wapole wapole na siwe kunya oh, ataleo watakawa takatifu wa nawe wauliza tena nani atakaye atakaye mtume afundishe oh, ni tayari Bwana tume mimi Bwana, oh, nitume Mambo yote yaweze kwenda sawa. Kila jambo lililofungwa kwako ni kwa sababu ulipungukiwa na imani. Lakini mwaka huu nataka nikwambie, tembelea imani. Neno hili limeandikwa ili likufanikishe wewe, lakini watakaofanikiwa ni wanaotembea na kuliamini neno hili, wanaotembea na kuamini watumishi wa Mungu. Mungu akubariki na kuombea kwa jina la Bwana wetu wa majeshi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili. Tazama watu waliosikia neno hili ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu uliyetoa baraka zote, hata ulipomwahidi Abrahamu kwa roho hiyo hiyo ndio tuliozaliwa nayo. Ninaomba kila mmoja mmoja akatembee sawa sawa na baraka zako, ukamsimike pale ambapo panastahili asimame yeye. Asante Mungu, acha kuambia, acha kusema na watu ambao hawajakuhitaji, wale waliosimama na ubora, Mungu ukasimame nao, uwainue tena, uwaimarishe tena, kwa maana kupitia hao dunia nzima itajua ya kwamba uko Mungu. Ninawaombea mwaka huu wakafanikiwe. Roho ya magonjwa na iondoa kwao, roho ya vikwazo na iondoa kwao, bali Bwana mkono wako ukawe juu yao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, wote wakasema amen.
Amen.